Niko na Ibrahim AMBOKILE, tunapiga story hapa, tunaelewa kinachoendelea kwenye anga la kimichezo huko. Bwana, siku mbili hizi tumeshuhudia wazee wa klabu ya soka ya Yanga wakiwashutumu baadhi ya wachambuzi, lakini pia wakiitetea klabu yao kwa matokeo wanayoyapata, nyinyi mkiwa mnaisema sana Yanga ikibebwa kwa wapinzani wao ambao wanacheza nao kwa kuwasema kwamba kama ni kulwa na doto hivi. Tuko vizuri lakini
Yeah, mimi nashukuru Mungu niko poa sana sana. Nashukuru Mungu katika hilo. Yeah.
bwana, kwenye hili ambalo nimekuuliza hili, kwanza umelipokeaje? Na ule mjadala uliokuwa unaendelea pale Jangwani wa wazee wa Yanga ulifuatilia kwa makini zaidi?
Yeah, nimefuatilia kile ambacho wazee wa Young Africans wametoka katika vyombo vya habari na kuweza kusema yao ya moyoni, lakini mimi kama chuma cha Mjerumani AMBOKILE niweke tu wazi kwamba hakuna mchambuzi ambaye anaisema Young Africans, ila kinachozungumzwa ndiyo uhalisia wao wenyewe, na ukiangalia kwa asilimia kubwa watu au wachambuzi imekuwa ni doubt kwa Singida Black Stars. Inazungumzwa Singida Black Stars. Sijajua kwa nini hawa wazee pilipili iko shamba wao huko mjini na wawasha, kwa sababu inazungumzwa Singida Black Stars. Black Stars Singida haina mashindano yoyote ya CAF, na dauti kubwa kwa wachambuzi, kwa nini kuhusiana na rotation ambayo imefanyika ile, na kocha ameonekana ni kocha ambaye sio wa mpira, na ametuthibitisha kwamba ni kocha masikini wa Singida Black Stars. Siku zote maskini ndo anapangiwa kazi, walipata vizuri. Sasa wao wazee, kwanza mimi kama chuma cha Mjerumani AMBOKILE niseme mahali ambako injinia Yanga aliipeleka na hiki ambacho kimetokea, hili ni anguko ndani ya Young Africans, kwa sababu tulitegemea kama jambo ambalo linaihusu Yanga kweli atoke rais wa Young Africans au atoe maelekezo kwa afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe. Ali Kamwe ndiye ambaye anatakiwa kuja kuzungumza na vyombo vya habari kwa niaba ya taasisi ya Young Africans. Sasa leo wanapotoka wazee huko uchochoroni kuja kuzungumza tu, maanake hii inatuthibitishia ni timu ambayo haina utaratibu maalum nani ambaye anapaswa kuzungumza. Yaani ikitokea mzee yoyote yule hata kama ni Yanga anapaswa kuzungumza tu. Hapana. Mahali ambako imefikia Young Africans ilibidi azungumze engineer, ilibidi azungumze Ali Kamwe na yeye kwa kutumwa na uongozi wa Yanga. Kwa hiyo hoja ambazo wamezipeleka viongozi wa Yanga, amini wazee wa Young Africans, wale kwanza ni wazee wetu na tunawaheshimu sana, wale ni mababu zangu mimi wale. Lakini katika hiki ambacho wamekifanya, hapana, mimi siungi hoja hiyo, hoja ambayo wamekuja nayo. Right, kama wangesema, wangekuja kusema kwenye vyombo vya habari tunaomba uongozi wa Yanga utoke nje useme. Sawa. Kwa nini makocha wakai ndani ya Young Africans? Kwa nini namna ambavyo tumeondolewa ligi ya mabingwa uongozi haujasema? Kwa nini timu yetu imetimiza miaka 90 haina uwanja mpaka leo? She, wanakuja na hoja dhaifu kabisa hii mababu zetu. Wale wazee wale muda wale waliokuwa nao ni muda wa kulea wajukuu, sio kuja kutoka hadharani kama vile. Ile ni aibu katika soka la Tanzania. Amini ninachokwambia, ni aibu katika soka la Tanzania. Yaani klabu kila mmoja anakuja kuzungumza, nyuma mmekuja kutuaminisha kwamba ni timu ya mfano wa kuigwa. Mazembe amekuja kujifunza hapa. Hivi kweli? Yaani Mazembe hapa kajifunza nini? Kwa dalili hizi? Hapana, hili ni anguko ndani ya Young Africans.
Lakini wanasema kwamba nyinyi wachambuzi mbona hamuisemi tofauti Young Africans inapofanya rotation ya wachezaji wake? Tumeshuhudia baadhi ya michezo Yanga ikicheza na kukosekana kwa key player wale ambao tumewazoea, lakini hilo mlikuwa hamlisemi kabisa. Kwa nini timu against na Yanga zikifanya rotation, zikicheza kwenye mchezo dhidi ya Yanga mnakuwa mna doubt sana nyinyi? Hilo kwa nini hamlizungumzi? Ndio hoja ya wazee hapo.
Kwa nini wasinge wasema wachambuzi wakati Yanga ilipocheza na Prisons iliposhinda goli 6? Sawa? Kila mmoja anajua hakuna Mtanzania ambaye ni mwenda wazimu. Black Stars investment yao waliokuwa nayo ni tofauti na Tanzania Prisons. Si ndio? Black Stars hawana mashindano ya CAF. Ambacho kimefanyika kati ya Young Africans na Singida Black Stars, ule ni uhuni.
Anipata vizuri?
Kufanya rotation
Rotation kwa sababu ipi?
Ni kawaida, lakini kwenye timu
Haingia akilini. Yaani rotation kwenye kitu gani? Kwa sababu ingekuwa ni timu ambayo leo Singida Black Stars inafanya rotation ile, mechi inayofuata ligi ya mabingwa robo finali na Mamelodi Sundowns, ungesema yes, hakuna shida. Wanaipata vizuri. Mechi na Yanga, hebu tujiulize, wale viongozi wa Singida Black Stars wanajua wanachokifanya msimu huu? Kwa sababu management ya Singida Black Stars kama kweli ingekuwa inajua nini inafanya, kama kweli ingekuwa inajua pesa ambazo imesainisha wachezaji wa kigeni mpaka wengine kuwaombea uraia, ile timu ingekuwa iko stable kwenye management. Hii timu ilikuwa ina deserve kuchukua ubingwa msimu ligi kuu soka Tanzania, ila kwa sababu haijui nini inachokifanya. Yaani Singida Black Stars ipo kwa ajili ya kuipa alama tatu Young Africans kwa sababu ya uhusiano wao, na ni jambo ambalo liko wazi. Hawa walisema wameshangaa kuona kocha wao kapokonywa akaenda Young Africans, si ndio? Black Stars ilichukua hatua yote baada ya kushangazwa,
Kama walidili na kocha chini kwa chini, kwa sababu hawezi kudili na Yanga, wanadili na yule mwajiri.
baada ya kutoa taarifa ya kupokwa kocha wao, walikuja na taarifa nyingine.
Inawezekana walimalizana na kocha chini kwa chini.
Kwa nini wakati wanalalamika kwamba wamenyang'anywa kocha, hawajaja kulalamika kwamba jamani kocha tushamalizana naye, na leo ametutangazia kocha mwingine msaidizi?
Pressure ya chini ya kwenye mitandao.
Pressure ya nini? Hakuna pressure, hakuna cha pressure la nini, ni siasa. Na niseme huu ndio muda wa shirikisho, huu ndio muda wa bodi ya ligi kukemea mambo ya ovyo yanayoendelea katika soka la Tanzania. Huu ndio muda. Na mimi nimeshangaa sana. Moja kati ya kitu bora ambacho tuko nacho ni kuwa na Rais Karia mwenye misimamo. Dauti yangu mimi, kwa nini hapa hatoki? Sawa, kwa nini hapa hatoki? Alafu ukitaka ujue hii mechi imechezwa mpaka bodi ya ligi. Shekhe, mechi ya Singida Black Stars na Yanga Afrika, shehe, ya kupigwa siku ya kazi Jumatatu.
Kwani mbona tumeshuhudia duniani kote ratiba zinapigwa hivi?
Sikiliza, ile mechi ilipigwa pale, watu wako kazini, hawajua hawatofuatilia.
Haiwezekani.
Shehe, mechi ya Singida Black Stars Jumatatu.
Kuna mechi ya Yanga ambayo inacheza siku ya kazi alafu isifuatiliwe kweli?
Haya, mimi nimemaliza hivyo, lakini kiuhalisia natamani kuona kwamba shirikisho pamoja na bodi ya ligi kutoka hadharani, na kama hawatotoka basi siku atakao kuja kutoka waje na sheria ambayo itakayokomesha haya mambo. Sawa, hatukatai watu kuongea. Sawa, hatukatai watu kuwa na uhusiano, lakini linapokuja swala la kazi iwe kazi. Sawa, kwa nini nasema sheria iwepo? Iwepo sheria ambayo asije akaonekana mjumbe wa kamati tendaji ya Young Africans anasimamia timu, anamiliki timu. Wanipata vizuri? Sikatai. Wanipata vizuri? NAMUNGO, uhusiano wao na Simba una dauti nao?
Kumbe NAMUNGO ana uhusiano na Simba.
Si hata muhusika pale ni mtu wa Simba, si ndio?
Unamtaja mkuu
Ni jambo ambalo lijifichi na hata wenyewe huwajifichagi, anasema. Angalia mechi za Simba na NAMUNGO zikoje.
tafu au?
Mbali na utafu tu, unaona namna ambavyo ilivyo. Lakini mimi ningesema hivi, yani mimi ningekuwa wa kwanza kuona, ningeona mkeka wa Singida Black Stars na Young Africans wote umetoka, hata kama Singida ingefungwa, ningekwambia ubora umekwenda kuamua. One mistake one goal, ndio mpira ulivyo. Sawa, Yanga ni bora, Black Stars kikosi chao cha kwanza ni bora. Sawa, achana kikosi namba 6 ambacho amekiweka juzi, lakini kikosi cha kwanza ni bora. Sheke, kocha wapi? Wewe Gadiel Michael hajacheza mechi hata moja, eti anakuja kuanza na mechi na Yanga. Hivi kweli mko serious? Wakati huo kuna Ibrahim Omoro na wengine wako ndani.
Lakini
Na kocha amezungumza mapema kabisa, nilisema hii mechi ya Yanga na Singida Black Stars, kama angekuwepo kocha Patrick Aussems Uchebe na Dennis Kitambi, hii mechi tungeshuhudia bonge moja la game, kwa sababu ya kocha anaamini anachokiamini yeye, kocha ambaye hapangiwi kikosi, kocha ambaye anajua hapa nipo kwa ajili ya kufanya kazi, sina njaa. Na ndio maana mechi ya Yanga na Black Stars Zanzibar, mgogoro ule ulianzia pale
wa kocha na uongozi
kocha Uchebe kuweza kuondoka ndani ya Singida Black Stars. Sio sare ya Tabora United, hapana. Ni mechi ambayo kocha alisimamia misimamo yake akaweka fulu mkoko.
Kwamba alikwepa maelekezo.
Na hata yeye amesema baadhi ya viongozi wa Singida Black Stars kwenye mechi ile walikuwa wanataka kikosi, tunaomba kikosi tukione. She hasi mwe makocha wenyewe sasa. Amemwajiri kocha wa nini? Lakini sasa amemkuta huyu Auma. Umenipata vizuri? Auma yeye bendera fuata upepo. Bwana fanya hivi, fanya hivi. Anakuja kwenye maiki kuzungumza vitu vya hovyo kabisa. Eti nimekuja kwenye kikosi changu hiki ambacho nimekiselect leo hii ni kwamba eti kuidominate Yanga. Serious? Yaani wewe ukaidominate Yanga kwa mchezaji ambaye hajaita kuonekana kwenye mechi yote ya ushindani. Gari limewekwa kutoka Afrika Kusini kaachwa kaja Tanzania. Ameingia dirisha dogo, amecheza mechi gani? Unakuja kucompete na Young Africans. Sikiliza Morris, tuache haya mambo. Mimi natamani nione kitu kimoja. Kama kweli viongozi wa hivi vilabu wanatoa pesa ndefu kuwapata hawa wachezaji, wanapata hasara. Kwa sababu gani? Mchezaji ana uhakika mechi na Yanga, uhakika mechi na Simba, uhakika. Ya nini? Waache wahaso tuone wacheze kwa nguvu zao. Kisazi wana wachezaji wengi ambao ni bora sana, lakini leo wanakuja kutuonyesha mambo ya hovyo. Ngoja uone mechi ijayo na Simba. Mechi ya Simba na Singida Black Stars KMC. Simba kazini kwao kuna kazi. Amini ninachokwambia.
Kwani AMBOKILE, kwenye ule mchezo huo ulikuwa unategemea nini? Kwa sababu kwenye unaposemea fulu mkoko, David Auma aliupanga fulu mkoko dhidi ya KMC na akala goli mbili pale pale KMC. Ulikuwa unategemea fulu mkoko upi?
Nisikilize wewe. Mechi ya Yanga na Singida Black Stars, sawa, ilishaandaliwa muda mrefu sana. Ile mechi ya KMC na Black Stars ilikuwa ni sinema tu. Mimi ndio nayokuambia. Ili watu waanze kuona kuna yani kama ile watu wacheze kawaida fulani hivi kimekuwa. Sheke, mimi nakwambia ule ukweli. Singida Black Stars wangeamua kuwa serious management yao na wasingemfukuza yule kocha, hii timu ingekuwa inaongoza ligi mpaka dakika hii. Tazama, kumuondoa tu kocha iko nafasi ya 4. Alafu leo anatoka viongozi, kocha tumeachana naye, tunaona kabisa hawezi kutufikisha kwenye malengo. Serious.
Wamepima malengo yao.
Timu inaongoza ligi. Sheke, malengo anataka. Alafu kwenye mechi 6 si 4. Malengo gani? Malengo ndio kwa kuipa Yanga Africans alama 3. Sheke, kwa mechi ile, kwa Yanga hii ninavyoiona mimi, Yanga ni timu bora. Lakini ni timu ambayo ina makosa mengi sana kama inakutana na intensity ya maana kwa opponent. Na ndio maana imeishia hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa nini? Huku ushazoea unajua unachokifanya wewe, na hii nawaambia ule ukweli. Sawa? Timu kama ni mfano wa kuigwa. Yaani najaribu kuangalia investment ya GSM ni kubwa sana. Si ndio? Hawa wachezaji, si ndio? Kwa sababu Yanga leo hii kuchukua ubingwa wa Tanzania sio story. Wanipata vizuri? Wakomae mbele, waache haya mambo. Sasa leo GSM kalipa vibali vya kazi, alipa mishahara mikubwa, mandinga ya maana, alafu wachezaji wanaandaliwa namna hii. Haiwezekani. Sasa nini maana ya investment? Maana yake hapo haiwezekani, unaweka mkono huu unaingia mkono huu. Haiwezekani. Hawa kina Azizi washughulishwe. Wacheze mpira wakina Pacome. Wanipata vizuri. Leo hii wachezaji wa Yanga wanaonekana sana kwenye mahusiano kuliko ndani. Yaani kwamba prominence kwenye mahusiano fulani fulani fulani. Sikatai, ndoa ni jambo la baraka. Lakini mambo nje ya uwanja ni mengi kuliko ndani. Amini ninachokwambia, ligi yetu kama kweli ingekuwa hakuna haya mambo nayokuambia, ikiwekwa sheria ambayo cha kwanza kujua vyanzo sahihi vya mapato ya klabu, cha pili kuweka sheria ambayo mtu ambaye yuko Simba Yanga hatakiwi kumiliki timu, si ndio? Na hata udhamini ambao upo, si ndio? Kama ukiwa ukipita kwenye sheria, ambaye anadhamini ligi hatakiwi kuwa mdhamini wa timu fulani nyingine na nyingine. She, tungekuwa tuko mbali sana. Amini ninachokwambia, kama tukiacha haya mambo, ubingwa Afrika unakuja.
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hata huyu anayedhamini ligi sasa hivi ambaye ana access ya kuonyesha ligi yetu mwanzo mwisho kwenye misimu takriban sijui 10 ambayo amesaini hii, ina maana yeye hakutakiwa pia kuwa na hiyo timu.
Nisikilize, Azam hapo utamuonea, Azam TV utamuonea. She, Azam amenyoka. Yaani Azam TV kwenye hili utawaonea.
Si yupo kwenye mwamvuli wa Azam
Maanake kama ingekuwa ni hivyo, Azam FC ingekuwa bingwa miaka 10. Imechukua ubingwa lini mara mwisho? Maanake unaweza kuleta hoja ambayo ni dhaifu kwamba mwenye haki ya matangazo na yeye aondoke. Ah, ndo nakuuliza. Azam si timu yao imechukua ubingwa lini?
mbili na ngapi huko?
Haya.
Unahitaji hoja kama hiyo? Unanipata vizuri? Lakini leo kwa hiki kinachoendelea, hatukatai wawekezaji, lakini wawekezaji waje wakute mfumo ambao ni sahihi, ambao utakaotengeneza ligi ya ushindani bora. She, leo nakwenda kuangalia mechi ya Simba timu fulani na uhakika leo Simba lazima itoboe. Yanga na timu fulani unakuta leo ndo yale kikosi. Sheikh, hivi kweli Morris Chuko kucheza beki? Afu unasema una kocha hapa. Ni maelekezo, na ukitaka ujue angalia ile mechi ya Yanga na Black Stars. Yaani unaona mpaka waamuzi kipindi cha kwanza, si ndio? Yaani walikuwa wanacheza akili nataka mwili hautaki. Yaani sehemu ya offside hawafanyi, hawaonyeshi kibendera. Sehemu ambayo mpira umetoka. Yaani hawaeleweki. Tuache waamuzi watimize majukumu yao. Bodi ya ligi watimize majukumu yao. Waweke tu sheria ambayo itakayo guide mdhamini anayetaka kudhamini ligi, utaratibu ni upi ufuate. Lakini sio haya.
Bwana, hilo limeisha. Kwenye ule mchezo bwana, kipindi cha pili tulishuhudia Singida wakaja wadominate Yanga na wakafanikiwa kupata goli.
Tena hapo aliwaondoa wazao wangapi? Kumbuka wazao walianza kama 8 au 9. Kumbuka ukiwa na wachezaji wa kigeni wa maana, wazao wapate nafasi shekhe. Sasa angalia wamekwenda kuanza wazao kama 8 au 7 kipindi cha kwanza. Umeona mechi ilivyokuwa mbovu? Yaani mechi kawa mbovu kipindi cha kwanza, alafu na uwanja wa KMC kuwachoma watu jua. Unanipata vizuri? Yaani mechi kipindi cha kwanza mbovu, alafu najua linawapiga vile vile. Mambo ya aibu sana haya. Kipindi cha pili eti leo eti beki ambaye nafasi yake Anton anakuja kumweka eti ndo akae center half. Serious kabisa, serious.
Sawa, kipindi cha pili wakadominate bwana mpira, wakafanikiwa kupata goli la kufutia machozi. Aina ya goli ambalo amefungwa Djigui Diarra, wengi sana, wachambuzi wengi sana kwenye mitandao ya kijamii wakawa wana doubt na kuporomoka kwa kiwango cha Djigui Diarra. Tunaweza tukasema Djigui Diarra ameporomoka kiwango kwa staili hiyo ambayo mnamsema kupitia mitandao ya kijamii, kwa sababu mechi nne za mwisho hajaruhusu goli kwenye mechi moja tu dhidi ya JKT pale ambao kutoka suluhu ile, lakini mechi tatu zote ameruhusu goli. Pengine naweza nikasema kwamba hichi mnachokiongea kwenye mitandao ya kijamii kwamba ameporomoka ubora wake ama kuna kitu kina msibu, ni sahihi?
Djigui Diarra kwa makosa anayoyafanya ni sawa na mwanamke aliyezoea ndoa.
Unamaanisha nini? Yaani kwamba anajifanyia anavyotaka?
Yaani mwanamke ambaye amezoea ndoa, si ndio? Utakwenda kuona element zinaanza kuonekana. Cha kwanza, anaweza akafanya kosa lolote akiamini kabisa mimi si niko kwenye ndoa. Walipata vizuri? Na ogopa aseme mimi ndio mke halali. Ndio alichokifanya Djigui Diarra. Makosa anayoyafanya kwa sababu hakuna backup bora. Kwamba leo kocha aone upuuzi ambao ameufanya kwenye mechi dhidi ya Singida Black Stars, si ndio? Na mechi nyinginezo ambazo amezifanya, kwamba ujue kabisa benchi kuna mtu. Sawa. Manula mnamkumbuka? Yuko wapi sasa hivi na Manula? Kazini kwake kuna kazi. Walipata vizuri. Mbali na kwamba na makosa ya hapa na pale katokea kwa Musa Kamara. Lakini jaribu kuangalia namna ambavyo Musa Kamara alivyo. Sasa mtazame Djigui Diarra. Kiukweli amekuwa na makosa mengi. Yale makosa anayoyafanya, mimi siamini kwamba ubora wake umepungua. Ila amekosa mtu akumpa challenge. Kwa anaishi kwa mazoea kwenye eneo lile. Ndio maana nikasema huyu ni sana mwanamke ambaye amezoea ndoa. Atakujibu lolote lile. Hata kama mimi ni mke wa ndoa, utaniambia nini? Si kimekwenda kimerudi. Mwanamke ambaye amezoea ndoa anakuwa na kiburi sana. Lakini wewe mtafutie mashine nyingine ya moto, kesho atakusalimia. Baba fulani za saizi ndio ilivyo Djigui Diarra. Mtafutie mtu. Kwa sababu leo ukiangalia ubora Djigui Diarra aliyokuwa nao ule ule na makosa yake yale yale, magolikipa wote walioko Young Africans ukimwondoa Djigui Diarra, wale wanaomfuatia, si ndio? Wakikaa golini kawa na loga. Unaona kabisa golikipa cross inapigwa analuka mazima bila kutoa taarifa. Yaani unaona kabisa ni hovyo. Ndio maana Djigui Diarra ana relax katika eneo lile. Kwa iko hivi. Na nilisema mapema, Djigui Diarra atafutiwe mtu. Dr. Khalid Aucho atafutiwe mtu, hamkunielewa. Mbali na kwamba Dr. Khalid ana ubora wake, lakini bado yule ni binadamu, lazima atafutiwe mtu pale backup ambayo itakuwa ni bora zaidi. Si ndio? Maanake mpaka dakika hii kule kwa Dube kule unaona kuna mtu anakuja.
Yule Soa anakuja Yanga yule.
Tafadhali bwana.
Sheikh, sasa Soa anakaje kule polini Singida na wewe? Soa anakuja mjini hapa. Yaani Soa akae sema jogoo kubwa 3000, anakuja huku mjini jogoo moja 200,000.
Ndio huyu Soa ambaye tulisikia amekuja Bongo hapa na tiketi ya Simba.
Tiketi ya Simba na nikasema. Hizo taarifa mimi sina.
Sikiliza bwana. Nimesikiliza bwana leo moja ya kipindi mchambuzi anasema kwamba alikuja hapa mjini kwa tiketi ya Simba bwana.
Sasa unajua hii tasnia imevamiwa na yenyewe pia. Yaani tasnia imevamiwa, kila mmoja ajikuta yeye na chanzo chake. Kwa mwisho wa siku wahuni wanakuwa wengi mjini. Umenipata vizuri?
Okay.
Uwezo ukazungumza kitu kwenye media huna uhakika nacho. Unanipata vizuri? Sasa haya wanaosema kwamba Soa amekuja na tiketi ya Simba, mbona Simba hawajasema? Umewauliza Simba, wewe aliyekwambia nani?
Si za ndani hizo.
Hapana, sikiliza. Kwenye vyombo vya habari hasa media kwa maana kwamba kama redio au TV, ile sio gazeti. Ndio maana kwenye gazeti kuna quotation, kasema nani? Sasa kwenye redio umemsikiliza nani kwa sauti? Oh, chanzo changu. Wewe bwege nini? Haiwezekani ya mambo. Chanzo chako cha nini? Lete taarifa, nani kakwambia? Huyo unanielewa ninachokwambia?
Kuelewa.
Yaani shida mpaka tasnia ya habari nayo imevamiwa. Unanipata vizuri? Mtu kafeli zake anaingia kwa sababu kuna upepo.
Kwa hiyo unataka kuniambia Dube ambaye amewapikwa hapa kina Jinchaz Aua kwa assist, kwa magoli, anakuja kuwekwa benchi au anakuja kutolewa na Soa?
Kwangu mimi Dube ni mshambuliaji wa mechi za ligi kuu na CRDB Federation. Sio ligi ya mabingwa. Ligi ya mabingwa au kombe la shirikisho Afrika ni Soa. Kwa sababu nilisema mapema huyu Dube hawezi kutoboa na Yanga robo finali, hamna mshambuliaji pale wa ligi ya mabingwa. Mshambuliaji wa ligi ya mabingwa hakuna. Kwa watu ikabidi wapite boda. Bwana kamwagike kwanza ukutulia. Subiri uone kupita kishamba, nawaambia. Dirisha kubwa utakuja kuyaona mengi.
Kapumzike kwanza.
Dirisha kubwa kuna watu wanaondoka kwa wanakuja huku kuja kuziba nafasi. Manake Yanga ambaye ina ubora wao, wako wachezaji ambao wameflop sana performance yao. Ukimwangalia mtu kama Mudathiri, sio yule wa ligi kuu msimu uliopita na ligi ya mabingwa barani Afrika, fomu yake imeshuka. Mudathiri ambaye aliingia Young Africans she ilikuwa gusa unasa, magoli yote katikati anapiga yeye. Unalipata vizuri. Na alikuwa na goli kama 8 kama sokosea msimu uliopita. Msimu mpaka dakika na goli 2. Umeona hicho kitu? Kwa kuna mtu anaitwa Poku huenda akaja hapa akachukua nafasi Poku. Kwa hiyo shehe, watu wanapita boda saizi.
Kwa Tanzania au unawasema hao?
Sikiliza. Hakunaga nafasi ya upendeleo eti kwa sababu ni Mtanzania. Utapata hasara.
Okay.
Sawa? Yaani uwezo ukasema hili duka namweka ndugu yangu kwa sababu ndugu yangu. Shehe, utafunga siku mbili. Kwa tukisema twende na ule utaratibu kwamba hao bwana fulani adake, huyu apewe nafasi kwa sababu ni Mtanzania, shekhe, timu hizi zinafanya biashara. Maana nikasikia kuna mmoja akasema unajua Mzize kuondolewa kipindi cha kwanza ni tunaua taifa. Ha! Haya, mna project gani ya kukuza wengine huku? Kwa hiyo Yanga leo isishinde kwa sababu Mzize eti yuko ndani, yaani kwa sababu Mzize katolewa. Haiwezekani. Kwa hiyo Mzize si yuko kafeli, aendelee kucheza hivyo hivyo wakati nje kuna watu. Kwa sababu Mtanzania national team, haiwezekani. Vilabu vinafanya nini? Biashara. Unalipata vizuri.
Okay.
Jukumu la kulea au kuandaa wachezaji la taifa. TFF na serikali kama watashirikiana waje na project ya maana, tunaandaa vipi vijana wetu. Lakini haya masuala ya kusema sio no, hakunaga upendeleo. Mchezaji unapewa kwa ubora.
Sawa.
Unalipata vizuri.
Soku msimu ujao Young Africans tunaweza
Na sio hao tu, watakuja wengi kule Young Africans.
kutoka Singida.
Ala, watakuja wengi tu, subiri uone. Labda wafanye kwa sababu mimi nimesema. Labda jamaa ameshtuka. Kwa sababu nilishtuka mapema issue ya Uchebe. Nikasema mapema hii mechi Bakari anakwenda kushinda hii mechi kwa sababu Uchebe hayupo na kitambi. Uchebe hataki utani. Weka gamba pale mapema, kaanzeni chezeni mpira. Na unaambiwa mpaka baadhi ya wachezaji wanampigia simu Uchebe.
Wamemisi.
She, kikosi kinatoka pale anampigia Uchebe simu. Shekhe, bwana huku bwana tumeunguliwa bwana huku. Kwa sababu unapokutana na Yanga, unapokutana na Simba, ndio sehemu sahihi ya kujiuza wewe mchezaji. Wewe unaambia nenda bench. Tazama kipindi cha pili. Sasa kile kikosi cha Singida Black Stars kile ndo kingeanza dakika ya kwanza. Alafu hakuna utani, viongozi wa Singida waseme tunataka alama 3. Shekhe, ile mechi Yanga ilikuwa inafungwa na tungejua mengi sana ambayo inaenda chini ya kapeti. Yanga ilikuwa inafungwa goli nyingi sana ile mechi. Yaani kina Bada na unajua kina hawa wenzangu na mimi kina Anton na Kwepo, kina Ibrahim Omolo. Shekhe, hii mechi Yanga ingefungwa goli nyingi sana, lakini ndio hivyo.
Inaonekana nyinyi wachambuzi ndoto yenu kubwa ni kuiona Singida lini inaifunga Yanga.
Mbali na hilo mimi hapa sio wachambuzi. Ndoto yangu mimi kuona timu zetu zinafanya uwekezaji mkubwa ili kuja kukompiti ubingwa wa ligi kuu. Unanipata vizuri? Leo nakwenda Singida, kesho unaenda Simba, kesho unaenda Yanga. Na tukitokea hivyo, kesho umeenda Azam. Shehe, nusu fainali ligi ya mabingwa kwetu tutakuwa ni kitonga. Ligi ya mabingwa tulikuwa na hiyo kitu. Singida anachukua ubingwa ligi kuu. Yanga kasaenda, Simba kasaenda, Azam kasalenda. Si ndio? Kesho kachukua Azam, kesho kachukua si Yanga, kesho Simba. Ni una uhakika? Shehe, hiyo ligi itakuwa tamu.
Lakini Ujerumani hawapokezani hivyo na hamsemi.
Hasa ligi ya Ujerumani wafi sana kwetu. Hata kama wapokezani, si ndio? Ubora wako kwenye mashindano ya kimataifa ukoje? Wote kuna bana anashinda kindezi. Yaani kuna time unaona kabisa Borussia Dortmund amefungwa kwa ubora. Bayer Leverkusen anashinda kwa ubora wake. Unalipata vizuri? Kwetu sisi Everton iko chini, Liverpool inaongoza ligi. Sio kwa kukamia mbali na issue ya dabi, unaweza kusema oh, Merseyside derby. She, hakuna mechi nyepesi Ulaya. Yaani kuna muda unaona hawa jamaa wamefeli ubora. Ubora ndio umekwenda kuamua mechi. Lakini njoo kwetu sisi.
Unajua kama ni maelekezo yenyewe.
Umenipata vizuri? Yaani watu wanakuja kuenjoy dakika za jioni. Sasa mmesajili wachezaji kwa ajili ya mechi gani? Si hasara ile.
Bwana AMBOKILE, mimi nikushukuru bwana.
Assalamu alaikum.